Safi sana. Ninyi mnaijenga nchi. Ninyi mnatambua thamani ya Watanzania maskini. Ninyi mnatambua wajibu wenu. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wote wenye viti, na utaniorodheshea na bodi hizi waziri, wote wenye viti wa bodi hizi waliochangia na machifu executive wao majina, kusudi hizi bodi hamna kuzitengua, waendelee tu, si wanafanya vizuri. STAMICO mwaka jana haikuchangia chochote, nikamweka Meja General nani yule Samuye Isamuyo, yuko wapi Meja General Isamuyo? Huko huko. Leo wameleta dividend. Saa nyingine hao wenye manyota nyota najua huwa kumbe ni wazuri katika kukusanya mapato. Mwaka jana STAMICO haikutoa chochote, leo wameleta. Safi sana. Sasa wenye viti wa bodi za namna hii, kwa nini ukae unabadilisha badilisha? Unachelewesha mambo. Dr. Ruiza pale yuko TANESCO eh? Nani nimemteua juzi juzi? Kiaruzi. Kwenye mapendekezo hata jina lako halikuwemo, pamoja na kwamba ulifanya vizuri. Nikalitafuta nikaliweka pale. Umeshapata barua ya kuendelea. Yuko wapi huyo? Yuko TANESCO, si ndio? Ndio hivyo. Saa nyingine hata wale wachapakazi hawapendekezwi majina yao. Kwa hiyo mawaziri, muwe mnaniletea majina ya watu ambao ni wachapakazi. Ndio maana kuna mapendekezo hapa mmeniletea bado sijateua. Ukiona nimechelewa maana yake uliniletea ni wrong number. Ninayo yote. Unakaa unaangalia mara ya kwanza moyo unakataa, unairudisha. Kesho ukiifunua tena unakataa zaidi. Wengine mnaleta mlisoma nao. Hapa ni swala la watu wanaochapa kazi. Tunataka nchi iende, ndugu zangu. Tumechelewa. Napenda pia nipongeze sana kamati ya bunge chini ya uongozi wa Dr. Chegeni. Tunawashukuru sana chini ya uongozi wa Mheshimiwa Spika kwa kazi hii mnayoifanya ya kuyafuatilia haya mashirika. Inatusaidia sisi ndani ya serikali kujipanga vizuri. Endeleeni kufanya hivyo hivyo. Mapato haya ni yetu wote. Mapato haya ndiyo yataendesha hata bunge. Bila mapato hayo, spika utasimama, nani wanaosema ndio? Utaisahau hata ndio, unaweza ukasema hapana zote mbili. Lakini mapato haya yanatusaidia kwenda mahali pote. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawashukuru na ninawashukuru kwa dhati. Nimeona hapa mpaka chuo kikuu cha FM, Dr. Bana na Profesa Sata mmefanya. Lakini hebu tujiulize, tuna vyuo vikuu vingapi? Wao hawafanyi hata tumiradi mradi kidogo wakaingiza hata senti 5. Ni mfano tu. Kwani vyuo vikuu vingine hatutoi ruzuku? Hawatakii nao hata kusema asante tu ya kutoa dividend. Kama JKT wamefanya, kama chuo kikuu cha IFM, na wewe ulikuwa unafundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam, kumbe kustaafu chuo kikuu cha Dar es Salaam na kuwa mwenyekiti, ulipoenda kule ukakutana na Sata, mkasatura vizuri, mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba jamani, kila mmoja unapopewa mahali, maana yake una wajibu wa kushiriki hata kwa percentage ndogo katika maendeleo ya nchi. Ninamuona mwenyekiti wa chuo Mheshimiwa Jaji mstaafu, jaji wa Mahakama Kuu ya Rufani, na mzee mstaafu wa NEC Jaji Ruvuba yuko hapa. Ninajua utazifikisha message kule Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwamba watoe hata kidogo. Something is better than nothing, Wagogo wanasema. Ndugu zangu, sipendi niwachoshe sana, na wengi mnataka, mmefika Dodoma, mngependa kuzungukia maeneo ya Dodoma na muione Dodoma ilivyobadilika na maendeleo yake yanavyoenda, ili kusudi wenye makampuni mbalimbali muanze sasa kupanga mikakati mipya ya kuweka pia investment hapa Dodoma. Kwa hiyo ninawashauri msirudi leo, mzunguke muone sifa na heshima ya Dodoma, muone utamu wa Dodoma. Wanasema ukitaka kujua uzuri wa sabuni ifulie. Sasa ukitaka kuijua Dodoma, kaa. Mimi nimekaa hapa nimeanza kusahau Dar es Salaam. Kwa hiyo wakati mkiwa hapa, pangeni mikakati pia ya kuanzisha miradi mbalimbali katika jiji letu la Dodoma. Hapa ndiyo makao makuu na hatutarudi tena kwa sababu na sheria imeshapitishwa. Hata ningeondoka mimi leo, atakaye kuja hawezi akayarudisha makao makuu Dar es Salaam, atakuwa anavunja sheria na katiba. Ndiyo imeshakwisha hiyo, hairudi nyuma, kwa sababu walisema haiwezekani, haiwezekani. Tumefix vizuri, kwa sababu Watanzania hawa unaweza ukakaa leo, kesho ukaondoka au ukafa, wanasema makao makuu huko, haiwezekani. Sasa hivi sheria imeshapitishwa, si ndio mzee? Ilipitishwa sheria, makao makuu ni Dodoma, wala hayawezi yakaenda mahali popote. Kwa hiyo wale ambao bado wana ndoto za kufikiria hapa ni sio makao makuu, wanajidanganya na wanajidanganya kweli. Kwa hiyo ni kupanga tu. Hata we governor, bahati nzuri jengo lako liko hapa, ni kuanza tu kufikiria namna ya kuhamia hapa. Bahati nzuri jengo ulimaliza, lakini hapa ndiyo makao makuu. Ndugu zangu, nirudie tena kuwashukuru sana ninyi. Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kunikaribisha. Niwashukuru pia viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuifanya Tanzania iwe ya amani na salama na kufanya hawa wafanye biashara vizuri hadi kufanikiwa kupata dividend ya trilioni 1.005. Ninawashukuru sana ndugu zangu. Baada ya kusema haya, mimi ni kushukuru. Mungu awabariki walipa kodi wa Tanzania. Mungu azibariki taasisi na mashirika yaliyotoa gawio la michango hii leo. Mungu awabariki wa Tanzania wote. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza ndugu zangu.
Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anapomaliza hotuba yake. Bila shaka kila mmoja amelipata alilolisema. Jamani, makofi hayatoshi. Asante sana Mheshimiwa Rais. Baada ya hotuba yako, ratiba inayofuata sasa ni picha za kumbukumbu, na Mheshimiwa Rais ameamua picha za kumbukumbu leo zipigwe mbele ya jengo la ofisi ya Ikulu. Kwa ndugu zangu, leo mtapata nafasi ya kwenda ilipo ofisi ya Mheshimiwa Rais hapa Ikulu, na baada ya Mheshimiwa Rais kuwapa mkono wa salamu, basi sote nitaomba tuelekee huko. Mheshimiwa Rais anapochukua njia ya kwenda huko akiwa na Mheshimiwa Spika na viongozi, waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Mama Janet Magufuli mke wa Rais, basi na wengine, sote tuongozane kwenda jengo la ofisi ya Ikulu kwa ajili ya picha za kumbukumbu. Karibuni sana brass band, karibu, naomba tuwasindikize. Tutakuwa na picha kadha, tutawatangazia utaratibu wa picha tukiwa kule, lakini sote wote hapa tutapiga picha. Naombeni tafadhali, wote tutapiga picha haraka haraka, twende sehemu ya kupiga picha. Utaratibu wa kupiga picha utatangazwa tukiwa katika eneo la tukio. Naomba kusalimiana tufanye baadaye, baada ya Mheshimiwa Rais kumaliza kuwapa mkono, sote tuelekee sehemu ya kupigia picha, tutasalimiana baadaye.
Isitokee tukifika sehemu ya kupiga picha unaitwa haupo, kwa sababu picha hazitawasubiri. Wenye viti na watendaji wakuu wa taasisi ndio wahusika wakuu wa kupiga picha hizo za kumbukumbu. Tafadhali wenye viti na watendaji wakuu wa taasisi ni wahusika muhimu kwenye picha hizo. Naomba tuelekee sehemu ya kupigia picha ili tusije tukapitwa na picha zetu za kumbukumbu. Na wote mtakaopiga picha, picha zenu mtapewa. Karibuni sana Ikulu.